Hello. Najua uko vizuri na uko poa sana na uko good. Hii ni Darcoder, Darcoder Technologies Company Limited. Jina langu naitwa Engineer Dickson, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni, lakini pia ni software developer, mtaalamu wa kodi. Najua unapenda sana maendeleo katika ofisi yako. Kuna vitu unatamani uvifikie katika malengo yako. Unapenda sana utoke hapo ulipo. Unataka mafanikio ambayo ya kukufikisha katika viwango vikubwa sana. Lakini kuna kitu kimoja unashindwa kujua kuwa mafanikio yote yaliyo makubwa, naongelea mafanikio makubwa, siongelee watu wenye vindoto vidogo vidogo, siongelee wale watu wanataka kupata mafanikio ya kupata ugali 10,000, elfu ngapi ya kula ugali na kushiba na kununua nguo. Hapana, naongelea kuwa mtu tofauti katika jamii. Lazima uwe na maamuzi makubwa. Maamuzi yako ndiyo mafanikio yako. Unapofeli kufanya maamuzi, umejikaribishia umasikini, lakini pia umejikaribishia kufeli au kudidimia kibiashara. Wengi tunashindwa kufanya maamuzi ya haraka, kuchukua hatua stahiki katika mambo ya msingi sana. Kwa mfano, unataka kufanikiwa, lakini uendeshaji wa biashara yako, unajua kabisa unachokihitaji kwenye biashara, unahitaji kubadilisha mfumo wa uendeshaji. Unajua hilo jambo, yaani unaelewa kwamba unataka ubadilishe mfumo wa uendeshaji. Unataka kuwa na system itakayokusaidia kuendesha biashara yako. Unahitaji kuwa na kompyuta itakusaidia kuoperate kila kitu. Unajua kabisa, sio kwamba hujui, lakini unashindwa kufanya maamuzi. Oh, sijajipanga, oh na nini. Lakini nakwambia kitu kimoja, mafanikio hayakusubiri na kufeli kuna kukaribia. Kwa hiyo kadri unaposhindwa kukimbiza mafanikio ndipo kufeli kuna kukaribia. Kwa wakati mwingine fanya maamuzi yale sahihi, kwa sababu kwa dunia ya sasa hivi, enzi hizo kabla teknolojia haijawa kubwa, tulijua kuwa mali bila daftari huisha bila habari. Manake lazima tufanye nini? Tuandike. Na ndio maana tulikuwa tunaandika hata barua tunatuma kwa watu wapendwa wetu na kuwasalimia huko. Siku hizi tunatumia simu hizo hizo tunawasiliana. Dunia imebadilika. Kwa lazima na ubadilike, ujue sasa mali bila kompyuta, mali bila system, hii system unayoiona hapa, hizo system, huwezi kufika mbali, utafeli. You will start at good point, but you will end to the baddest point. Utafikia kiwango uta stock na utastack moja kwa moja. Lakini pia gundua kuwa unaweza ukafanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho unajua unachotaka kufanya ni nini, chukua hatua. Wengi tunafeli si kwamba hatujui tunachotaka kufanya ni nini. Tunaelewa, lakini tunajipa wakati kwamba I will do it, nitafanya kesho, nitaanza kesho. Acha roho ya kugairisha maamuzi. Siku zote majukumu huwa hayapungui. Siku zote majukumu huwa hayaishi. Siku zote dimandi huwa haipungui. Ukisema unajipanga kifedha, fedha huwa haitosheki. Fedha huwa haishi. Utapata milioni 1, utahitaji gharama ya kupata, utahitaji kupata milioni 10. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya maamuzi. Badilisha uendeshaji wako wa biashara. Tengeneza msimamo mkubwa mzuri wa biashara yako, utafanikiwa. System itakupa uwezo wa kuweza kusimamia biashara zako kikamilifu, lakini manual way utaferi, utapoteza muda na utapotea. Naitwa Engineer Dickson, ni software developer. Karibu sana Darcoder, karibu sana Darcoder. Tuko hapa studio Kinondoni. Ofisi yetu ni kubwa, ni nzuri sana na iko very good, na tuko wataalamu wengi ambao tumesheheni, lakini naona hapa mimi ni mkurugenzi. Tuko night. This is the night. Vijana wameenda mapumzikoni, lakini bado mimi napiga kazi. Kwa kama wewe una changamoto, wateja wetu lazima tupigie simu, bwana na shida hapa, kwa lazima ni wasort mimi kama mimi, lakini na timu yangu nyingine na timu yangu wote. Kwa hiyo this is the night, huu ni usiku kama wa saa 7 usiku, lakini tunapiga kazi wanaume. So karibu sana Darcoder, tuweze kushika mkono. Goodbye na uwe na siku njema, lakini fanya maamuzi yaliyo sahihi. Goodbye.